Alikuja na akahubiri siku ya Jumapili,
Lazarus will come back to life.
Lazaro lazima arudi awe hai tena.
By 4 o'clock,
Kwenye mida hiyo saa 10,
one of my members who is a medical person called me.
Mmoja wa mshirika wake ambaye yeye ni mtu wa ni daktari alimuita
He said, "Pastor, Lazarus will come back to life." I say, "Amen."
na akasema akamwambia kwamba mchungaji, Lazaro lazima awe hai tena. Mchungaji akajibu amina.
He said, "Now as I'm talking, Lazarus is in my house."
Sema wakati huu ninapoongea kuna Lazaro katika nyumba yangu.
I said, "No, I was not talking about physical Lazarus.
Na akasema hapana, siongelee kwa habari ya Lazaro anayeonekana.
I was talking of spiritual situation."
Na akasema ninaongea kwa ile hali ya kiroho zaidi.
He said, "I'm treating a woman and the woman died in my hands, in my house."
Sema nilikuwa namtibu mtu lakini huyo mtu akafa ndani ya nyumba yangu.
And according to Nigerian government, they will arrest her because you are not supposed to treat in the house.
Nasema kwamba kutokana na tamaduni za Kinigeria yule mtu lazima kwanza apumzishwe.
Apelekwe ashtakiwe kwa sababu hawatibii nyumbani.
Ah, okay. Arrested. Lazima aende akashtakiwe akafungwa kwa sababu hairuhusiwi mtu kutibiwa nyumbani.
Yes.
He said, "Pastor, Lazarus is in my house."
Na akamwambia mchungaji, kuna Lazaro katika nyumba yangu.
And then there was one young boy I am training, he's in my house with me.
Anasema kwamba katika nyumba yake kuna kijana mmoja wa kiume ambaye alikuwa akimfundisha.
Physically, I was fearing
Anasema kimwili alikuwa anaogopa sana,
because the woman is staying in area where there are many bad boys, big boys, bad boys.
alikuwa anaogopa. Anasema katikati ya ule mtaa ambao alikuwa anakaa yule mtu, kuna vijana wana nguvu sana, vijana wabaya sana ambao walikuwa wapo maeneo.
If I go, that woman did not come back, it's trouble for me.
Anasema kwamba atakapoenda yule mwanamke itakuwa ni matatizo kwake.
Then the boy in my house
Anasema yule kijana katika nyumba yake akasema, baba tuondoke zetu, baba nyamaza.
said, "Daddy, let us go." I said, "Come on." Are you the one that will do the prayer?
Sema ni wewe ambaye utaenda kumwombea,
But his word touched me.
lakini neno lake likamgusa,
So I just chose to go because of
akaamua tu kuondoka kwa sababu yule kijana alitia nguvu.
if I don't go, I will kill his faith.
Anasema kama nisipoenda nitaua imani yake.
When I went there,
Sema alipokuwa akienda,
my fear was before me.
anasema hofu ilikuwa mbele yake hapo.
The big boys in that area were the bad boy.
Watu wale wakubwa walikuwa wengi sana pale, wapo hivi namna hii.
Gym, biceps.
Wale watu wanaopiga gym, wanaonyanyua vyuma, wale walikuwa maeneo yale.
They took me to the room where the woman is dead.
Walimchukua akampeleka kwenye kile chumba ambacho kuna yule mtu alikufa.
I checked window.
Aliangalia madirisha.
In case the woman no wake up, no be me kill her.
Alisema kama yule mwanamke asipo hapo, kwa alikuwa anaangalia sehemu ya kuweza kupenyea,
I will go through the window.
nitapenya katika dirisha hili.
But the window was small like this.
Lakini madirisha yalikuwa ni madogo kama haya.
With iron again.
Ilikuwa tena kuko na
Vyuma vya
kuko na mavyuma, kuko na malailoni.
No way to escape.
Alikuwa hana namna ya kutoroka.
And now only the door and the boys are out there.
Na akaona kuna mlango tu na kuna wale vijana wamesimama pale nje.
I am forced to pray now.
Alikuwa akajilazimisha kuomba tu.
1 hour, the woman did not come back.
Saa la kwanza yule mwanamke hakuamka.
We are praying.
Wakaendelea kuomba.
I told the boy, "Pray. You are the one that."
Akamwambia yule kijana, omba, wewe ndio unilazimisha mimi nije huku.
I did not even lay hand on the woman. I told him to lay hand.
Yeye mwenyewe hakuweka mkono chini, akamwambia kijana, unatakiwa kuweka mkono juu yenyewe.
So we pray 1 hour, the woman didn't come.
Wanaendelea kuomba saa la kwanza.
Then suddenly the Holy Spirit said we should worship him.
Lakini Roho Mtakatifu akamwambia unahitajika kuwa utakunjia mkono kuabudu.
So I took a song, we began to praise and worship God.
Wakaanza kumwabudu Mungu.
We began to worship God.
Wakaanza kumwabudu Mungu.
Then my ear began to hear clearly.
Lakini sauti yake ikaanza kusikia kitu fulani.
Said, "Hold her legs.
Akasema mshike mguu wake.
Shout her name seven times.
Inabidi utaje jina lake mara saba.
Ask God to forgive all her mistakes."
Muombe Mungu amsamehe matatizo yake yote na dhambi zake zote.
And by the time I heard the hands, the legs,
Lakini ule muda ambao alishika ule mguu wake
I was shouting the seventh time.
na akamuita mara saba,
I saw the leg began to shake. The toe so.
akaona mguu wake ukaanza kutikisika hivi.
I continued with prayer.
Akaendelea kuomba.
The dead woman came back to life.
Yule mtu aliyekufa akaenda tena kuwa hai tena.
Hey,
Akashangaa.
God, you are powerful.
Kwa Mungu wa nguvu sana.
When I came out,
Kutoka hapo
all the big boys that are fearing,
wale watu wakubwa waliokuwa wanaogopa akaja kumwambia asante sana.
they will come and say, "Thank you, sir. Asante, Pastor. You are a true man of God."
Akamwambia ni mtu wa Mungu wa kweli kabisa.
But I was fearing.
Lakini alikuwa anaogopa.
As you are going, no more fear.
Tunapoendelea sasa, Hautakuwa.